Tumekuja hapa kuzindua mtambo huu, lakini pamoja na kuzindua mtambo huu tunayo mafunzo kadhaa tunayoyapata kutoka kwenye tukio hili muhimu. Mimi binafsi nimejifunza jambo moja muhimu sana kwenye maisha yetu kama wanadamu tunapoishi duniani, kwamba baada ya kuwa umeishi miaka mingi kwa utaalamu wako, kwa rasilimali yako ulionayo, ama kwa chochote, ama kwa umri utakaojaliwa na Mungu, unaacha nini nyuma yako kitakachokumbukwa hata baada ya wewe kuondoka? Leo mzee wetu Profesa Hubert Kairuki tunamtaja hapa kwa sababu maisha yake aliacha alama ya kudumu, ameacha furaha kwa wengi. Ninajiuliza watoto wangapi waliozaliwa chini ya maono yake kwenye hospitali hii, ambao kwa namna yoyote kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa jina lake litatajwa. Bila shaka ataishi miaka mingi sana kuliko wengi wetu. Wakati fulani tujaribu kujiuliza kwamba kwa nafasi ndogo tunazopewa mahali popote, tunaacha nini nyuma yetu? Je, tunawaachia furaha wenzetu au tunawaachia majonzi na huzuni wenzetu? Kwa sababu kwa namna tunavyofanya, kwa vyovyote vile, maono yetu yatatupa njia hizo mbili tu: moja, kuachia furaha wengine ama kuachia huzuni wengine. Mzee huyu kwa maono yake pamoja na mkewe wametoa fundisho kubwa kwamba unaweza ukaanza na wazo dogo. Wazo hilo ukijenga misingi ya maana litakuwa tu, litapata watu wengine watakaolibeba na kulifanya kuwa kubwa zaidi. Ilianza kama wodi, leo tunazungumza kama taasisi kubwa yenye chuo kikuu, yenye shule, lakini muhimu zaidi ambayo inaongoza kwa mambo mengi. Na mimi nataka niwahakikishieni hata kwenye sekta ya nishati, hajasema tu profesa hapa, ni kwamba katika kiwanda cha kwanza kitakachotumia CNG, Hubert Kairuki kitaongoza, kitakuwa cha kwanza kinachojengwa kule Kibaha. Nataka tuchukue somo hili wote, na siku ya leo tunapozindua huu mtambo tujipe wajibu kila mmoja kwamba kwa maisha aliyotupa Mungu katika uhai wetu, basi tukumbuke kuacha alama ya kudumu nyuma yetu. Sisi Tanzania tunaingizwa kwenye rekodi ya nchi ambayo ina matumizi ya HIFU kwa mara ya kwanza kupitia sekta binafsi. Na hili nataka niwaambie Watanzania kupitia mkutano huu kwamba Mheshimiwa Rais mara nyingi amekuwa akisikika akisema kuwa serikali yoyote duniani haiwezi kufanya kila kitu yenyewe, inahitaji sekta binafsi kushirikiana na serikali kusukuma hiyo ajenda ya kusogeza huduma kwa wananchi. Serikali ingeweza kujenga kituo kama hiki, ndiyo ingeweza tu, lakini kama kuna sekta binafsi ambayo inahitaji kuwekewa mazingira rafiki ili iweze kufanya hivyo, basi ni muhimu kuipa nafasi sekta binafsi iweze kufanya badala ya kusubiri kila kitu kwa serikali. Huu ni ushahidi mwingine kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeipa msukumo mkubwa sana sekta binafsi na kuikuza, na ndio maana hamtuoni tunaifanya sekta binafsi kama mshindani wa serikali, lakini tunaifanya sekta binafsi kama mtu ambaye anakuja kuongeza juhudi za serikali kuwahudumia Watanzania. Jambo la maana ni Watanzania wapate huduma iliyo bora. Inafanywa na nani si muhimu, ili mradi ni Mtanzania anafanya shughuli hiyo. Kazi ya serikali ni kumpa motisha na kumuondolea vikwazo, na serikali kujiondoa kwenye mazingira ya kuwa regulator au mdhibiti, badala yake kuwa mwezeshaji, yani facilitator, ili sekta binafsi iweze kukua, ifanye mambo makubwa zaidi ya haya yanayofanyika, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo haya.